Sisi wakina mama, nafikiri nyinyi wenyewe ni mashahidi, matusi mengi mtoto wa kike anapoporomoka huwa yanakuwa kwa mama. Sasa tufike wakati wakina mama na sisi tusitukanike kila siku. Baba na mama wako pamoja, lakini mtoto wa kike akiharibikiwa, baba akirudi huko, kuna baba wengine wale wanapitia pitia vitu vyetu vile, basi ni matusi usiku mzima, wewe ndio umemharibu mtoto. Lakini pia kwa upande mwingine sisi wakina mama tunachangia kuwaharibu. Hapa kuna mtu ikifika saa 12 anatafuta kuku wake, hakika ameingia ndani, anasahau binti yake ndani hayupo. CCM oye! Saa 12 ile ile kuku hajaingia, anatafutwa kwa uvumba na ubani. Lakini saa 12 ile binti yake ya darasa la 5 la 6 hayupo ndani. Binti au kuku ndo muhimu? Hatutafuti kuku humu ndani eh? CCM oye! Tubadilike kwenye hilo. Na kazi sio ya mtoto wa kike tu. Wewe kama una watoto wa kiume, huyu mpe akune nazi, huyu mpe aoshe vyombo. Na siku nyingine muachie wa kiume afanye kazi, wa kike akae chini asome. Hawa watoto wana tabia shuleni, mwalimu akiwaita kuwauliza, wewe kwa nini hukufanya somo hili, anasema mama alinituma, niliosha vyombo, nilipika, nilifagia, nikachoka. Na huenda watoto hawa majumbani huko kila mnachowatuma hawawasikilizi nyinyi. Watoto wa siku hizi walivyokuwa wajeuri. Lakini wao wanasema mama, mama unazidi kutukanika kwenye swala hilo. Mtoto huyu huyu wa kike akishika mimba, lawama bado ni ya mama. Hivi kuna mama atakayechukua mtoto akamwambia leo nenda kwa mwanaume huyu? Jamani, tunaonewa. Lakini juu tunaonewa, je, tunatumia njia gani watoto wetu wasitutukanishe? Kwa hiyo mimi naomba kina mama, mjumbe aliongea, tuote moto na watoto wetu. Tumesahau sana mambo yale ya zamani ya kukaa na watoto. Japokuwa watoto wetu wa siku hizi wanajua zaidi ya sisi, lakini tujaribu kukaa nao tuweze kuzungumza nao. Anapotukanwa mama kwa ajili ya mtoto ni aibu kubwa sana na kilio kikubwa sana. Tupo akina mama ambaye mtoto anapotukanika unajifungia chumbani unalia kwa maumivu unayapata. Kwa hiyo tufike wakati tutafute mbinu ya kuongea na watoto wetu ili tupunguze kilio chetu. Na bado Mtwara vijijini mna mifano mizuri ya kuweza kuwatolea watoto wenu, tukizingatia hasa kwenye hali ya uongozi. Nikirudi na Mheshimiwa Ghasia, ni kiongozi mwanamke ambaye hata wewe ukimsii mtoto wako asome unamfananishia, ipo siku utakuwa kama yule. Mimi siwezi kumfananisha mtoto wangu ipo siku atakuwa kama Mafuta. Haiwezekani. Sitaweza. Lakini nyinyi mnayo kumfananisha. Kwa hiyo naomba muendelee kushikamana ili muendelee kuwapata wa kuwafananisha. Msije mkakosa wa kuwafananisha.